Yanga hao ambao ndo washindi wa pili katika mchezo wa Ngao ya Jamii sasa wanavalishwa medali kwamba hongereni, mmepambana, lakini mwisho wa siku bahati haikuwa kwenu, mmepoteza na kuwapa nafasi watani wenu wa jadi Simba, wamekuwa machampion.
Na hakika ilikuwa ni mchezo mzuri kwa timu zote mbili na mgumu, si mzuri peke yake, alikuwa ni mzuri na mgumu vile vile mpaka kufikia kwenye stage hii. Naonekana bwana mdogo Kabwili ni moja ya matunda ya Serengeti Boys. Yanga wanao wawili, wale Serengeti Boys walienda Gaboni, lakini wamegawanywa gawanywa, kuna wawili nimewaona wako Ndanda. Yani ni mwendelezo mzuri kwa kweli kwa vijana hawa ambao wameingia. Yanga wanachukua, na hii ni fainali yao ya 9 wanacheza au wameshacheza, maana imekwisha kumalizika, wakichukua kombe hilo au ngao hiyo mara 5, wamepoteza mara 4, leo wamepoteza kwa mara ya 4. Lakini kwa maana ya yeye na mtani wake hii sasa ni mara ya pili. Kwa hiyo Yanga amechukua mara 2 kwenye fainali na Simba, Simba amechukua mara 2 kwenye fainali dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hapo wamesawazisha. Ni Simba bado kusawazisha kwa idadi ya kuchukua, lakini kwa maana ya fainali wameshacheza 4 sasa. Yanga ameshinda 2 na Simba ameshinda 2, na zote mchezo mmoja Yanga ameshinda muda wa kawaida 2-1, mwingine kashinda kwa penalti 3-1, na mwingine Simba alishinda 2-0 na wa pili kashinda kwa penalti. Kwa hiyo unaona kuna uwiano wa kihistoria wa timu hizi zote mbili, wamelingana kwamba ni namba basi hizi ni namba ambazo zinagawanyika kwa mbili zote. Shufwa.
Shughuli kweli kweli. Simba wamepiga na kushinda mikwaju 5-4 ya penalty baada ya dakika 90 ngoma kwenda draw.
Yanga wamepiga 6, wamepoteza 2, wamepata 4, na Simba pia wamepiga 6, wamepoteza 1 na wamepata 5.
Nadri Harub Ali anampa haki, anamhug. Hawa ni washindi wa pili wa Ngao ya Jamii Community Shield, mashindano ambayo yamekuwa na msisimko mkubwa, na kama ufahamu mashindano haya ni utamaduni maeneo mengi duniani. Kila inapokaribia kuanza msimu mpya wa ligi kunakuwa na mchezo maalum wa kufungua msimu. Mchezo huu ndio una majina tofauti kulingana na mazingira, lugha au malengo yake kutokana na nchi au mashindano husika. Na hiyo ndio ngao yenyewe. Asili ya mchezo huu ni huko England ambako ulianza kuchezwa mwaka 1908 ukichukua nafasi ya mashindano ya Sheriff of London Charity Shield, yani ngao ya hisani ya London. Na hao ndo washindi wenyewe ama mabingwa Simba, Method Mwanjali akiwaongoza.
Ni medali na wanavalishwa na makamu wa rais Mike Richard Wambura. Yeye ndo amepewa dhamana hiyo ya kuwavalisha medali mabingwa. Na mabingwa kidogo nakaza na sauti, mabingwa. Wanaendelea na wenyewe kuongeza au idadi ya kuchukua mara nyingi, na hii sasa wanaanza kuwasogelea sogelea Yanga. Mara Yanga wamechukua mara 5 sasa, kwa mara 3 hii wanazidi kusogea bado mara 2. Ili angalau kupunguza, unajua utani wa Simba na Yanga inabidi angalau kwenye baadhi ya mambo mlingane lingane, au mkiachana msiachane sana, ili kidogo utani unoge.
Jonas Mkude yuko pale, hakucheza mechi ya leo. Chuk Murshid vile vile, mlinzi wa kimataifa wa Uganda, ameungana na wenzake ambao walifanya kazi kwa niaba yake. Hii ni timu ambayo hamwezi mkucheza wote katika mechi moja.
Haiwezekani kwa sababu kila timu inasajili zaidi ya wachezaji 20, lakini uwanjani watakuwa 11 na nje wasizidi 7 kwa mujibu wa kanuni ambazo tunazo. Na katika hao 7 watakaoingia hawazidi 3. Labda tu uwe ni mchezo maalum katika jambo maalum kwa makubaliano maalum wanaweza wakazidi hao 3.
Wale wachezaji wa Simba wanakaa zao pale, wanasubiri mwali De La Boss. Haji Sunday Manara anakwenda kuvaa medali, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba. Huyu ni mwenezi kwelikweli.
Na
Na amekuwa akizungumza, unaweza usilete timu uwanjani kama ni mpinzani wake.
ila kwenye michezo sasa wamelifuta hicho, maana waliamana hilo jina kutoka kwenye siasa. Katibu wa itikadi na uenezi. Nakumbuka mtu wa mwisho mwisho kwa cheo hiki alikuwa ni mheshimiwa mbunge Juma Nkamia.
Juma Nkamia alikuwa katibu mwenezi wa Simba.
Mwenezi. Mwenezi. Sasa mwenezi kwenye mpira tena. Kidogo tumeendelea na sisi baadhi ya vitu tumevipunguza punguza, tunaendana na soka la dunia linavyokwenda.
Haji Sunday Manara, furaha iko juu. Namuona pia Jackson Mayanja. Hiyo ndo ngao yenyewe ya jamii ambao mshindi ni Simba. Imeshaandikwa pale kwamba Simba hii yako. Joseph Omog akiona tafakari viongozi wa Simba, Mr. Try Again, Kaim Rice, namuona pale wa Simba Wallace Karia akiwa na Msafiri Mgoi, miongoni mwa viongozi waliokaa muda mrefu ndani ya shirikisho la soka Tanzania. Hivi sasa wachezaji wa Simba, namuona ile ni Lodi ana ile kofia ya Father Christmas. Sasa Mavugo, sasa Christmas sasa hivi Mavugo.
Ile huwa inavaliwa kipindi cha sikukuu hiyo.
Kwa leo ni sikukuu.
Hii ni sikukuu.
Ala.
Muda kidogo umepita Simba kupata makombe, kwa hiyo lazima mambo kama haya kuonyesha kwamba sasa Simba imerudi.
Method Mwanjali nahodha wa Simba. Simba ni machampion wa ngao ya jamii 2017-18. Wanawaadhibu watani wao katika dabi kali, dabi ya wajanja wa Kariakoo. Hivi sasa ni raha, wapo wamefurahi. Simba wamezamisha Yanga baada ya kukauka mataji kwa muda mrefu. Simba wanaanza kuyarejesha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.